Endelea Mheshimiwa Abdalla Jafar Chaurembo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 91 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abdalla Jafar Chaurembo, mbunge wa jimbo la Mbagala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, malengo ya serikali ni kuziunganisha wilaya za Temeke na Mkuranga. Mpaka sasa maeneo matatu ya Kilwa, Tambani na Rufu na Mpombo yameunganishwa kwa madaraja, makaravati na yanapitika kwa mwaka mzima. Katika jitihada za kuendelea kuwaunganisha wananchi wa wilaya hizi mbili, serikali imepanga kuboresha kwa kujenga madaraja, makaravati ya Churwi, Taboa na Maji Matitu kupitia mradi wa uendelezaji wa jiji la Dar es Salaam, yani DMDP.
Mheshimiwa Chaurembo.
Kwa kuwa barabara ya Kilwa hasa eneo la Kokoto mpaka Kongowe lina msongamano mkubwa sana wa magari, je, serikali ina mpango gani wa dharura wa kuyakarabati madaraja hayo ili ipatikane barabara za mchepuko kuondoa msongamano katika barabara hiyo? Lakini la pili, je, serikali ina mpango gani wa dharura wa kukarabati vivuko na madaraja yote yaliyokatika katika jimbo la Mbagala kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Chaurembo, hili la kwanza la kuweza kutengeneza njia za mchepuko kutoka kwenye barabara ya Kilwa Road ili kuweza kuondoa msongamano ule uliokuwepo. Mheshimiwa Naibu Spika, nilijulishe bunge lako tukufu hili na Mheshimiwa Chaurembo kwamba Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan tayari alikwisha toa maelekezo kwamba ile barabara inayotengenezwa ya BRT iweze kupanuliwa na kupelekwa umbali mpaka Vikindu. Hivyo basi katika maeneo haya ambayo ameyataja Mheshimiwa Chaurembo ya Kokoto na maeneo mengineyo, nayo barabara hii itakuwa imepanuliwa ili kuondoa msongamano wa magari ambayo yanapita katika barabara ile. Nikienda kwenye swali lake la pili ya tathmini kuweza kufanyika kwa ajili ya mpango wa dharura, nimhakikishie Mheshimiwa Chaurembo ya kwamba tathmini imefanyika hadi kufikia mwisho wa mwezi wa Januari, na hivi sasa kuna fedha ambayo imeombwa kwa wenzetu wa Wizara ya Fedha kwa ajili ya kuweza kuanza ukarabati wa maeneo yale ambayo yameathirika sana. Lakini kwa jiji la Dar es Salaam madaraja makubwa ambayo yalikuwa yameathirika zaidi ni 7, Mheshimiwa Naibu Spika, na nimjulishe Mheshimiwa mbunge ya kwamba katika madaraja 7 ambayo yako chini ya TARURA, madaraja 5 tayari yalikuwa yamekwisha tengenezwa kwa ajili ya kuweza kuwa yanapitika kwa wakati wote, mawili yametengenezewa vivuko vya muda mfupi, na pale ambapo tutazidi kupokea fedha kutoka kwa wenzetu wa Wizara ya Fedha tutaendelea kukarabati maeneo mengine ambayo ni korofi ikiwemo katika jimbo la Mheshimiwa Chaurembo.